Ni mkurugenzi wa mawasiliano wa kampuni ya simu za mkononi ya Airtel. Leo kwa namna ya pekee kabisa tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa COSTEC kuadhimisha wiki ya mawasiliano ambayo imekita sana kwenye sehemu ya innovation au ubunifu, ambayo sasa sisi kama kampuni ya simu ya mkononi ya Airtel tumeweza kushirikiana na wenzetu wa DTBI na VETA ili kuweza kutoa masomo ya vitendo kwa kupitia njia za simu. Na labda tu niseme kwamba imekuwa ni nafasi ya pekee kwetu kuweza kuwafikia Watanzania ambao wangependa kuboresha ujuzi wao katika nyanja mbalimbali. Na mpaka sasa tumeweza kutoa kozi 13, na kozi hizi ni kama vile kozi za ufundi wa bodaboda, ufundi wa simu, kozi za ufundi wa umeme majumbani na katika viwanda. Tunaamini kabisa kama sisi kama nchi tuna nia ya dhati ya kwenda katika uchumi wa viwanda, basi hii ni nafasi pekee ambayo inaweza kuwasaidia vijana wetu kuweza kuboresha ujuzi wao ili waweze kuajiriwa au waweze kujiajiri wenyewe na kusaidia katika pato zima la taifa kwa kuchangia kodi mbalimbali ambazo zinatokana na shughuli mbalimbali za kijamii ambazo tunaweza kuzifanya za kijamii na za kiuchumi. Na leo sisi wito wetu ni kwamba sisi kama kampuni ya Airtel tumetumia ubunifu kuweza kuhakikisha kwamba haya masomo ambayo yanatolewa na chuo cha VETA, watu wote wanajua kwamba masomo ya chuo cha VETA ni lazima uende ukakae darasani ili uweze kusoma. Lakini kwa namna ya pekee kabisa sisi kama kampuni ya simu za mkononi ya Airtel kwa kushirikiana na VETA na wenzetu wa DTBI ambao wameweza kutupatia vijana wa mahiri kabisa ambao wameweza kudesign application ambazo zimeweza kupakuliwa na kuweza kutumika kusoma masomo ya VETA. Na ukiangalia ni kwamba vijana hawa nao wameweza kupata nafasi ya kuonyesha ubunifu wao. Na hii ndio njia ambayo tunasema kwamba vijana wengi sasa inabidi watumie nafasi kama hizi kuweza kuwa wabunifu, kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwasaidia wananchi kwa ujumla. Na ndio maana tunaona Magila Inc ambaye yeye anatokea kule DTBI ameweza kutengeneza hii application ya VETA ambayo inajulikana kama VSOMO, ambayo inawezesha vijana wote nchini kuweza kusoma mahali pale walipo. Na masomo haya unasoma masomo ya nadharia kwenye simu kwa muda wewe ambao utauona unafaa, lakini kwa muda ambao tumeuangalia ni kwamba ndani ya wiki 3 mwanafunzi anaweza kumaliza kusoma masomo haya na kuweza kupata cheti cha VETA ambacho kitamwezesha yeye kuwa na ujuzi ambao umekuwa umethibitishwa na chuo chenye dhamana ya kuthibitisha na chuo ambacho kinathibitisha masomo haya ambayo yanakuwa ni ya nadharia na ya vitendo vile vile, ili kuweza kumwezesha kijana wa kawaida kuweza kuboresha ujuzi wake. Kwa hiyo kwa namna ya pekee kabisa napenda kuwashukuru wadau na pia napenda kuwashukuru wote ambao mmeweza kufika hapa, na naamini kabisa kwamba katika vyombo mbalimbali mtatusaidia kufikisha ujumbe huu ili vijana wengi zaidi waweze kutumia mitandao kwa njia ambazo zinaweza kuwasaidia wao kuweza kupata kipato na kuweza kuwasaidia wengine katika jamii. Najua kwamba vijana wengi sana wanatumia social media, wanatumia internet, basi waweze kusaidia na kutumia internet ili kuweza kuboresha ujuzi wa kazi zao na kuweza kufanya kazi vizuri zaidi. Tumeona kabisa kwamba kuna vijana ambao walikuwa wameajiriwa katika sehemu mbalimbali, kwa mfano kwenye duka la simu. Kuna kijana ambaye yuko pale Kariakoo alikuwa ameajiriwa kwenye duka la simu, lakini baada ya kupata ujuzi huu ameweza kufungua kisehemu chake, na kinachomsaidia zaidi ni kwamba kwa sababu ana ule ujuzi, anajua aanze na nini amalize na nini ili kuweza kutengeneza simu ambayo imeharibika. Mwanzoni hata ukimuuliza alikuwa anasema kwamba anatumia muda mwingi zaidi kwa sababu alikuwa anabahatisha. Lakini kwa kupitia masomo ambayo ameweza kuyapata VETA, sasa hivi ameweza kujua techniques au ule undani wa kuangalia kwamba natakiwa nianze na kufungua wapi ili kuweza kuangalia tatizo linalofanana na hili au lililo tofauti na hili. Kwa hiyo imemsaidia kupunguza muda ambao alikuwa anatumia kutengeneza zile simu, na sasa anatumia muda mfupi zaidi na ameweza kuweza kujiajiri mwenyewe kwa kuwasaidia wengine.
Naitwa Nansanga Godwin kutoka VETA Kipawa, ni kaimu msajili. VETA, niko hapa kwa ajili ya VETA.
Ikishirikiana pamoja na Airtel, kwa jumla yake tunasema ni VSOMO. VETA kazi yao ni kutoa mafunzo ya ufundi stadi kama inavyofahamika huko nyuma. Platform hii inaweza kusaidia na kuweza kuwafikia watu wengi Tanzania, hata nje pia ya Tanzania. Hapo mwanzoni masomo kama haya yaliweza kutolewa kwa muda mfupi ambao tunasema ni wiki 8 mpaka wiki 12, lakini sasa kwa kupitia VSOMO wanafunzi wetu wanaweza kupata mafunzo kwa muda wa wiki 2, ambapo mafunzo ya theory au ya nadharia wanafunzi wanaweza kusoma kwa wakati wake yeye mwenyewe, wakati mafunzo haya ya wiki 2 anaweza kayapata akiwa hapo kituoni, kituo cha tunasema VETA karibu iliyoko na yeye huyo mwanafunzi, na akaweza kupata hayo mafunzo kwa muda, tunasema kwa muda wa siku 10 au 60, tunasema 60 minutes. Lakini pia VETA inawakaribisha wadau wote, peke yake haiwezi kufanya haya mafunzo. Inakaribisha wadau wote wengine, kwa mfano kama tunavyoona Airtel, waje washirikiane na sisi ili tuweze kuweza kupeleka haya mafunzo, kwa sababu sasa hivi tunasema ni Tanzania ya viwanda.
Ya ubunifu mloandaa, anza kwa majina.
Unaweza kujitambulisha jina?
Okay. Mimi naitwa Dr. Georges Shemdoe, ni mratibu wa kituo cha uendelezaji na uhawilishaji wa teknolojia hapa katika Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia. Sisi kwa kushirikiana na wenzetu HDIF, mfuko wa ubunifu kutoka serikali ya Uingereza, tumeandaa wiki ya ubunifu ambayo imeanzia jana tarehe 21 na itakwenda mpaka tarehe 26. Kuna vitu mbalimbali kutoka kwa wabunifu hapa nchini na wengine kutoka nchi za nje ambavyo tunavionyesha hapa katika wiki hii yote. Kwa hiyo kwanza kabisa nianze kwa kuwakaribisha Watanzania wote wapate fursa hii ya kuja kujionea wenyewe mambo ya ubunifu ambayo yanasaidia nchi yetu katika maendeleo. Kwa hiyo katika ajenda ya nchi ya kuendeleza viwanda ni pamoja na kuwa na wataalamu ambao wana ujuzi. Kwa hiyo leo katika mojawapo ya programu ambazo tumeziona ni hii programu ya VSOMO. VSOMO tunatumia teknolojia ya mtandao ambayo wanafunzi wanaweza kusoma masomo ya VETA kwa kutumia simu zao za mikononi. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunaamini kabisa kwamba Watanzania, vijana wengi wa Kitanzania wanaweza wakajisomea wenyewe kwa muda wao ambao wanataka kwa kutumia simu zao za mkononi na kuweza kupata qualifications za VETA. Kwa hiyo tunaona kwamba programu hii ya VSOMO itachangia sana katika kuwapa vijana ambao wanatakiwa kuwa na ujuzi, na watu vijana wanaotakiwa kuwa na ujuzi ndio wanaotakiwa kwenye Tanzania ya viwanda.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.